Ya kwamba alipigwa misumari ikavunja mifupa ya mikono, ikavunja mifupa ya miguu. Yale mateso yana maana gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Maana mle mlitolewa cheti, na kila cheti kilichotolewa ndicho tutakachokionyesha kwamba Baba ulininunua. Paulo anasema kwamba kwa kuwa ninyi mnanunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani. Maanake mwanadamu alifanya kazi ya kutafutwa na Baba si kwa vitu viharibikavyo, ila kwa damu alinunuliwa. Kwa sisi tumenunuliwa, na hapa tulipo lazima tujue kwamba sisi tulikuwa ni bidhaa tulionunuliwa na Baba kutoka kwenye makucha ya adui, tukaingizwa kwenye raha ya milele. Kazi ya msalaba inakuwa na maana. Yesu anakutolea cheti, anakupa cheti kinachokuwezesha kumuona siku atakaporudi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya cheti ambacho amekitoa kwa ajili ya maisha yangu, lakini pia kwa ajili ya maisha yako. Hakika ule msalaba wa Yesu ukazidi kusifiwa daima, na ile kazi ya msalaba ikazidi kusifiwa daima, nayo ikazidi kuwa ya kukumbukwa kwenye maisha yangu na kwenye maisha pia. Ni ombi langu kwa Baba kwenye maisha yako, kazi ya msalaba iwe ina maana. Maana ikiwa na maana, ndio unapata msingi wa kwa nini wewe uko hapo ulipo na kwa nini uko jinsi ulivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andika hili jambo kwenye fahamu zako ambalo nalisema sasa, maana linatupa msingi kwenye ibada ya neno tunaenda kuianza. Jinsi ulivyo na hali yako ulionayo ndiyo inayomfanya Mungu, ndiyo ambayo inamfanya Mungu akupe hatua mpya kwa jinsi ulivyo na hali ulionayo na vile unavyoona, inamfanya Mungu akupe mwanzo mpya. Ni jambo gumu kidogo, lakini naomba ulielewe kwamba hivi nilivyo, kwa mfano, jinsi mimi nilivyo na namna nilivyo ndicho yani maisha yangu na yote ambayo nimekutana nayo ndiyo leo yamenifanya mimi niitwe Ezeki na mtu aweze kuniona kama ninavyoonekana. Sasa hivyo hivyo ninavyoonekana ndicho kinachomfanya Mungu aamue kuingia ndani ya maisha yangu na kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Kwa kuna hatua mpya inazaliwa kwenye maisha yako kwa vile vile ulivyo, Mungu anaweka mpango wa kukurudisha kwenye ile kusudi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati nilipokuwa namuuliza Mungu kwa habari ya nini natakiwa kusema kwa muda huu, nilikuwa najua natakiwa kuendelea na ule ujumbe ambao unahusika na ufahamu. Ikawa namsihi sana Mungu, namsihi sana Mungu. Lakini asubuhi nilipokuwa mahali fulani nafanya ibada, wakati nimemaliza ibada ile, nimetoka nimekaa, Roho Mtakatifu akaanza kusema nami kwa habari ya jambo fulani. Na hilo jambo nikapewa kuliandika, ndilo nikaliandika, ambalo leo Bwana anatamani atufundishe kwenye hilo eneo. Bwana asaidie sana.
Amen.
Yamkini inaweza ikawa na kitu ambacho kinaweza kikawa ni umekielewa kwa namna moja ama nyingine, lakini nataka tu nikwambie neno moja kwamba Mungu anataka anifundishe, anataka akufundishe. Na katika jambo hili nataka nikuhakikishie kwamba utakapokuwa umekuwa makini kuufungua moyo wako na kuelewa, ibada hii haitaisha, hautakuwa ulipo, utakuwa umetoka, umehama kwa nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Na yamkini kabla hatujaomba, hatujaingia kwenye muda wa kufanya maombi, kuna sehemu Mungu atakuvusha, kuna sehemu Mungu atakupeleka. Mungu ni halisi na Mungu ni wa kweli, na maneno yake ni ya haki na ni kweli na ni uzima. Bwana tusaidie sana. Ujumbe huu haujakuja kwa ajili ya kututia moyo. Ujumbe huu umekuja kutuonyesha uhalisia wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama unaandika pale juu kwenye somo, andika kumaliza mwendo kwa ukamilifu. Kumaliza mwendo kwa ukamilifu. Kumaliza mwendo kwa ukamilifu. Kumaliza mwendo kwa ukamilifu. Asante Baba kwa ajili ya neno hili Bwana ambalo unatupa tena Baba, ambalo Yesu ulisema nami katika majira yale kwa habari ya watumishi wako walioko mahali hapa. Mimi sijui ndani ya mioyo yao kuna namna gani ambavyo unavyotazama, lakini jambo moja nalojua ni kwamba sijajua umenituma kwa ajili ya nani, lakini ninachojua ni kwamba kuna mtu umemkusudia mahali hapa. Nami naamini ya kwamba lile neno ambalo umelikusudia kwamba likafanyike daraja kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya mwanao, Naam Baba, nisaidie, niwezeshe kuyatoa yote ambayo umenitaka niyatoe katika hii madhabahu, kwa sababu Bwana, salio la maisha yangu walijua, na kama unavyolijua salio la maisha yangu, naomba ukanipe uwezo wa kufanya kile ambacho umekusudia nikitende kwa utukufu wako mwenyewe. Nasema asante Baba, maana watoto wako walioko mahali hapa unaenda kuzungumza nao, unaenda kuwafundisha, unaenda kuwaelekeza pale ambapo unatamani kutukemea, utatukemea Bwana. Pale ambapo unatamani kutuonya, asante maana utatuonya ili tuukamilishe ule mwendo kwa ukamilifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye naomba na kuamini, amen. Kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango wa 4. Waraka wa Paulo kwa Timotheo mwanaye. Huu ni waraka wa pili kwenye sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 9. Ikiwa naendelea kufungua mahali hapo, nikwambie kitu kimoja kizuri cha muhimu sana kwa habari ya kumaliza. Kumaliza kwa mtu huonekana mwishoni. Bwana asifiwe sana. Ili mtu aonekane amemaliza, tutatambua mwishoni. Mwanafunzi anapokuwa anaanza kusoma, yule mwanafunzi wa primary anapoanza kusoma, ili tuseme huyu mwanafunzi amemaliza masomo yake ya msingi, tutatambua.